Ya bilioni 18 na milioni 307 zimetumika kujenga madarasa 327, nyumba za walimu 37, matundu ya vyoo 474, mabweni 27, hosteli 13, maabara 128, maktaba 4, mabwalo ya chakula 8, majengo ya utawala 2, lakini pia na kukamilisha ukarabati wa shule kongwe 4 za sekondari katika mkoa wetu. Kama nilivyoanza kusema, zipo kazi zilizobebwa na zinaendelea katika awamu ya 6 zilizotoka awamu ya 5. Hazijakatwa kwa maana ya utoaji wa fedha, kwa maana ya uwezeshaji. Na sisi mkoa wa Ruvuma tumeendelea kufaidika na malengo, maono na ufuatiliaji ambao Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kuufanya katika mwaka huu. Elimu bila udhibiti wa ubora si elimu. Ni lazima tutambue kwamba jumla ya shilingi milioni 760,162,500 zimetumika pia katika kujenga ofisi 5 za wadhibiti ubora elimu katika halmashauri za Tunduru, Songea Manispaa, Songea DC, Nyasa na Mbinga. Pia kiasi cha shilingi bilioni 1.485 zimetumika kukarabati chuo cha ualimu Songea.